Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tangazo la halmashauri ya wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu la kuhamisha mnada katika mji wa Dutwa limezua taharuki katika mji huo na kusababisha mgomo wa siku 2 wa wafanyabiashara wakubwa na wadogo kufunga maduka yao.
Tangu jana na leo tunahangaika sana. Kwa mfano kama jana sijapika hata dagaa, nyanya hazipo. Wamefunga maduka, yamefungwa, mahitaji hayapo, wananchi tunahangaika.
Na maduka yamefungwa, kwa hiyo inakuwa ni kazi ngumu, watu tunakosa mahitaji ya muhimu. Cha kwanza mboga sokoni hamna, soko limefungwa, kwa hiyo inakuwa ni shida namna ya kupata mboga.
Kufungwa kwa maduka hayo kwa siku 2 ikawa lazimu wananchi kuingia barabarani na kuanza kuimba nyimbo za kutaka mbunge wao kufika eneo hilo na kuwasikiliza. Kilio hicho kikasikika na mbunge wa jimbo hilo Andrew Kundo akawasili katika mji huo ili kuwasikiliza wananchi hao. Mbele ya mbunge huyo, wananchi hao wakapaza sauti huku wengine wakimwaga machozi wakikataa uamuzi wa halmashauri hiyo kuhamisha mnada huo.
Hatujaambiwa sababu za msingi za kufanya mnada huu uhame hapa. Tunaomba mnada huu ubaki hapa hapa. Kama Mwamabu wanataka mnada, watafute siku nyingine. Na ndio Mheshimiwa Mbunge, umepita huko, umeona tumefunga maduka yetu, biashara yetu. Leo tuna siku 2, hatuli hatunywi, tuna msiba. Maana msiba huu tumeambiwa mazishi ni tarehe 21. Mbunge tusaidie. Tusaidie baba mbunge. Mheshimiwa Kundo tusaidie. Mheshimiwa Kundo tusaidie baba. Asante Mheshimiwa Mbunge, tusaidie kilio chetu baba. Tuko chini ya miguu yako baba. Nyumba zetu zitaenda, watoto wetu watarudi majumbani. Mheshimiwa tusaidie mnada huu usihame.
Assessment gani aliyoifanya kwa kuwahamisha watu bila kufanya tathmini? Alikaa na jopo la wataalamu wa namna gani hata kuwahamisha watu? Kule tunakopelekwa, tunapelekwa choo hakuna, lakini mahali tunapoishi ukiangalia juu sasa hivi Mwenyezi Mungu analeta mvua, watu wana pahala pa kujistiri, lakini kule je, watu watajistiri wapi?
Na mimi nirudie kusema, mwenye kunielewa vibaya nielewe, madiwani hatujakalia kuhamisha mnada kwenda Mamabu. Na bahati nzuri mimi ni mjumbe wa kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira. Tunapozungumzia mnada tunazungumzia uchumi. Tulipaswa tuanze tuzungumze kamati ya uchumi, tupeleke kwenye kamati ya fedha, kamati ya fedha ipeleke kwenye baraza ndio lilizie. Yote haya hayajafanyika.
Nataka kujua jambo moja. Kule ambako tunataka kupeleka mnada kuna choo? Kuna maji? Kuna umeme? Kuna barabara? Kuna kituo cha afya? Dutwa oye! Kama nitashindwa kuwaheshimu walioniheshimu, kama nitashindwa kuwaheshimu walionikuza, kama nitashindwa kuwaheshimu waliompatia kura Dr. Samia Suluhu Hassan, kama nitashindwa kuwaheshimu walionipatia kura ya kwenda Dodoma, nini maana ya kuwa mbunge?
Na hapa Kundo akatoa msimamo kwa wananchi wake.
Nimeambiwa tarehe 21 ndio mwisho wa kuwepo hapa. Naomba niwahakikishie kitu kimoja. Mrejee kwenye majukumu yenu, mkafanye kazi. Hilo la tarehe 21 niacheni mimi. Hilo la tarehe ngapi? Waniachie, mniachie. Kama watakuja kupiga watu miguu, bahati nzuri askari wapo hapa. Kama watakuja kupiga watu miguu, nitawaambia waanze na mimi, nitakuja.
Uongozi wa wilaya hiyo ukaeleza sababu za kuhamisha mnada huo kutoka katika mji wa Dutwa na kupeleka katika kijiji cha Mwamabu.
Wenzetu wa TANROADS walituandikia barua tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2022. Walimwandikia mkurugenzi wakimsihi kuondoa shughuli za mnada kwenye eneo lile, kwa sababu kwanza hapakuwa sehemu salama, wananchi wanagongwa sana, lakini pili lile eneo ni eneo la hifadhi ya barabara. Sasa mwenye barabara yake anakwambia wakati wowote anaweza akaamua akatumia kwa ajili ya kutengeneza barabara iwe pana zaidi. Na leo tulikuwa na meneja wa TANROADS mkoa ametuambia hapo kwamba wana mpango sasa wa kutengeneza barabara kwa kiwango cha lami kutoka hapo Dutwa kwenda mpaka Nyashimo. Leo alikuwa anatuambia, tulikuwa naye hapo. Maana yake wakati ujenzi huo unaendelea, huwezi ukaruhusu sasa shughuli za kibiashara zikaendelea kutamalaki kwenye eneo hilo. Maana yake inabidi utafute eneo lingine ambalo ni hili wenzetu halmashauri wameamua kulifanya. Lakini mwaka wa jana ofisi ya Rais TAMISEMI ilitoa maelekezo kwa wakurugenzi wote nchi nzima kutenga maeneo kwa ajili ya wafanyabiashara ndogo ndogo, hasa wamachinga. Kwa hiyo uamuzi wa kuleta gulio hapa, kuleta mnada hapa, ilikuwa ni pamoja na kurespond kwenye maelekezo ambayo yalitolewa na wizara.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.